Safari ni safari ambayo inahitaji uvumilivu. Hii ni stori ya maisha yangu, stori ambayo nimeichapa, sio kuichapa tu, nimeichambua na kuichambua na kuiweka wazi na parawanja. Amisi ni kijana aliyezaliwa katika mtaa wa Kakamega, jina hili likiwa jina ambalo lijatumiwa sana na wazazi wake, jina lake kamili akiitwa Agola. Kijana huyu alipita njia panda, si maisha tu bali safari yake ambayo ilihitaji uvumilivu. Kwa kweli mvumilivu hula mbivu, na kwa kila alichokifanya kijana huyu ni kuvumilia ili ale mbivu. Lakini wapi? Safari yake ya shule ya msingi ilikuwa safari ngumu, si safari ngumu tu, bali ilikuwa pandashika. Kijana huyu alisoma katika shule ya msingi ya Shavirothi. Hii ndiyo ilikuwa shule ya msingi ya kijana huyu. Je, swali ni je, alimaliza au hakuimaliza? Kijana huyu alipofika shule ya Waselengesho, aliamua kubadilisha maisha na kuwa kijana ambaye alikuwa mtanashati. Lakini hili halikuwa jambo rahisi. Kwake anasa za dunia zilimchukua na kuanza kutamani kufanya ngono ambazo zilimzuia kuendelea na masomo yake ya kawaida. Kwa kweli walisema wahenga kuwa msafiri ni aliye bandarini na safari ya kesho hupangwa leo. Kwa kweli kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Usikose kutazama sehemu ya pili ya Amisi Titus ndani ya Amisi TV, maana hapo ndipo alamsiki.